Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wa man wala wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu wa Islam, tunafahamu kwamba tumo katika mwezi miongoni mwa miezi mitukufu ambao ni mwezi wa Rajab, nao ni mwezi wa 10 kwa utaratibu wa miezi ya Kiislamu. Mwezi huu ni mwezi wa istighfar kama walivyotuambia wanazuoni, ni mwezi ambao una fadhila nyingi na miezi yote mitukufu ina fadhila nyingi tofauti tofauti, na zimezungumzwa na mashekhe na wanazuoni miongoni mwa mambo ambayo yanatakiwa kufanywa katika mwezi huu kukithirisha, yani kufanywa kwake yanatakiwa kukithirisha ni ukiachia mbali swala zima la funga na ibada nyinginezo, tunatakiwa kukithirisha ibada kwa wingi katika mwezi huu, lakini hasatan suala zima la istighfar. Huu anauita mwezi wa Rajab ni shahru tauba. Turudi kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutubia, na tauba tunatakiwa kila siku tutubie. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya riwaya zimekuja kwamba anatubu na kustaghfiru kwa kila siku mara 70, au katika baadhi ya riwaya zimekuja mara 100. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatubia na kuleta istighfar wakati yeye Allah akishamwambia katika Qur'an liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, kwamba kisha samehewa hana dhambi yoyote, lakini analeta istighfar. Seuze sisi ambao tunamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala kila uchao, kila hatua tunamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tukithirishe na tulete istighfar kwa kila siku, lakini katika mwezi huu mtukufu wa Rajab basi tukithirishe. Kama ilikuwa kila siku unaleta istighfar 100, basi katika mwezi huu mtukufu wa Rajab zidisha mara 1000 au mara 100,000 au bila ya idadi maalum, kwa swigha yoyote ambayo unaitaka wewe. Mathalan utaleta sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Unaweza ukatumia hii sayyidul istighfar, au unaweza ukaleta hii astaghfirullah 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 rabbi ighfir li rabbi ighfir li. Hizi zote ni aina za istighfar ambazo tunatakiwa tukithirishe. Bil asafu shadid, watukufu wa Kiislam, ikiwa leo mtu anashindwa kuleta istighfar zile 33 baada ya sala na subhanallah baada ya sala katika siku za kawaida, basi tukithirishe katika mwezi huu zisitupite zile. Na ndio maana baadhi ya salafu na saleh wakaweka utaratibu katika baadhi ya misikiti kwamba kila baada ya swala ya Isha zinaletwa istighfar 70 kwa pamoja katika swigha, mathalan wanasema rabbi ighfirli warhamni wa atubu alayya au atubu ilayya, kwamba hizi zinaletwa 70 kwa pamoja, ili kwa wale walioghafilika siku nzima hawajaleta istighfar, basi wapate hii fursa ya kuleta istighfar kwa pamoja. Tukithirisha istighfar katika mwezi wa Rajab ili tuwe na maandalizi mazuri katika kuipokea Shaaban pamoja na Ramadhan. Waffaqna Allahu ta'ala lima yuhibbu wa yarda, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mkono kwa mkono hadi peponi.